Tena neno la Bwana likanijia kusema.
Hiyo ni mstari wa ngapi wa saba? Ha?
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Nimemaliza wa 7.
Hujamaliza wa 7. Umemaliza? Maliza wa 7.
Itakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema.
Aha. Ngoja. Naye atalete nini?
Jiwe,
Tuseme atalete nini?
jiwe.
Atalete nini? We are the rock. Atalete Yesu. Atalete jiwe, atalete Yesu. Atalete ukombozi. Atalete nini? Ukombozi. Anasema atalete ile jiwe kubwa. Jiwe ni Yesu. Ukombozi wako utakuja. Akileta jiwe kutakuwa nini? Sikiza, baada ya jiwe kuletwa kutakuwa nini?
Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja,
Ngoja, atalete jiwe la kuwekwa juu sana, juu ya mlima. Wewe mlima ulikuwa wakati unaona, umeona mlima, ukaangalia mlima ni mkubwa sana, ukaamba huu mlima wewe ni nani mbele ya mtu? Mungu akasema nitalete jiwe, nalete Yesu juu ya wewe, mlima uliokuwa mkubwa nalete. Alafu akiletwa juu ya mlima ni nini inaendelea?
atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa
La kuwekwa juu kabisa,
pamoja na vigelegele vya
pamoja na nini? Yesu akitaka. Unaanza kugelegea, unaanza kugelegea. Maana jiwe Yesu ametawala katika maisha. Nimekuja kukuambia wacha ovu, usiovu tena. Baba yako anakushughulikia, mzee wa siku anakushughulikia, Yesu anakushughulikia. Yesu amekuja na anaenda kukushughulikia. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Hata hiyo vigelegele zimetajwa kwa Biblia, si uongeze. Vigelegele zimetajwa kwa Biblia, sitasikia vigelegele. Ongeza vigelegele. Kwa nini hii neno linakuja? Sasa twende Ezra 4. Tunaenda viwango kwa viwango, tukisoma Zakaria na Ezra. Sasa twende Ezra 4:1. Kwanza umesikia Mungu ametabiri. Mungu alipomaliza kutabiri, sasa Ezra anaongea what happened baada ya Mungu ametabiria Zerubabeli. Sasa utakapotabiriwa, vile ninakutabiria saa hii, utakapotabiriwa sasa angalia ni nini shetani ataanza kufanya. Sasa twende Ezra 4:1. Twende sasa.
Ezra 4:1. Biblia inasema, basi adui za Yuda na Benjamini
Sasa adui za Yuda na Benjamini.
waliposikia kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana,
Ngoja kwanza. Who was the Zerubbabel? Zerubbabel was a governor in Judah. Tunaelewana hapo? Zerubbabel alikuwa ni governor wa Judah. Sasa Ezra ana address governor, and address the entire city, and address Zerubbabel, but he is addressing as a governor because he was a governor to Judah. Tunaelewana hapo sasa? Sasa twende.
basi adui za Yuda na Benjamini
Sasa adui za Na Benjamini inamaanisha adui za Zerubabeli. Haleluya. Haya, tuendelee.
Basi adui za Yuda na Benjamini
Basi adui za Yuda au adui za Zerubabeli
waliposikia kuwa wana wa
waliposikia wana wa hamisho,
uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli
wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli
hekalu, wakamkaribia Zerubabeli
hekalu, wakamkaribia Zerubabeli
na wakuu wa mbari za mababa,
na wakuu wa mbali za mababa. Wakuu wa mbali za mababa ni wale mashehe. Wale wa mashehe wana vitu vyao ndio wanakuja, lakini hawaanji kwa uzuri. Wanakuja wanajifanya wanataka kuungana na Zerubabeli wajengee Mungu nyumba, lakini kuna vitu wanataka kuleta katika nyumba ya Mungu ambazo hazifai. Sasa sikiza.
na wakuu wa mbari za mababa
Na wakuu wa mbali za mababa
wakamwambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi,
wakamwambia na tujenge sisi basi pamoja. Unasikia? Wanataka wahusishwe kujenga.
kwa maana tunamtafuta Mungu wenu
Maana unasikia vile wamekuja, maana tunamtafuta Mungu wenu kama nyinyi.
kama nyinyi,
Hey, shetani mbaya amekuja anawaambia tunatafuta Mungu. Unaona vile umeokoka, nasi tunamtafuta hivyo. Tunataka sasa tumtafute vile mnamtafuta, lakini they have agenda. Hallelujah. Haya, what happened?
nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esrahaddoni
Unasikia? They know how to worship God. Wanamwambia tukija, jambo la kwanza ni kumtolea Mungu. Tunajua kumtolea, tutakuja na dhabihu, ndio nyumba ya Bwana ijengwe.
mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa.
Aliyetupandisha mpaka hapa, endelea.
Lakini Zerubabeli na Yeshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli,
Biblia inasema, inaanza na kitu ya lakini, but walipoanza lakini, Zerubabeli na Joshua wakaelewa makusudi yao.
na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakamwambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi
Wakamwambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi
katika kumjengea Mungu wetu nyumba,
katika kumjengea Mungu wetu nyumba,
bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea
bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana.
peke yetu tutamjengea Bwana.
Haleluya. Bali sisi wenyewe tutamjengea Bwana. Haleluya. Tunataka Mungu ainue sisi. Mungu akuinue sisi. Mungu akuinue wewe. Umjengee Mungu nyumba. Kwa nini Mungu asituinue tujenge nyumba? Kwa nini Mungu asikuinue ujenge nyumba? Mpaka twende kwa wakuu wa baba zetu, twende tuanguke mbele zao, ndio wakuje wajenge nyumba. Tunataka Mungu atuinue. Wakati wa Mungu kutuinua umefika. Wakati wa ukombozi umefika. Wakati wa wana wa Mungu kuinuliwa umefika. Ni wakati wa kuamka na kuelewa nafasi yako. Nasema kuelewa nafasi yako. Nasema uelewe nafasi yako. Maana hii nafasi kukupita, unaweza maliza miaka nyingi ikurudie. Endelea.
Tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Mstari wa 4. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda.
Unasikia? Walipokataa, ndio nimewaambia we are forced. Walipokataa na wakajua wamekataa, sasa wameanza uchawi. Halo. Kumbe hawakuwa wameokoka. Wameanza nini? Uchawi. Wanawapika watu wa Mungu. Mungu wakati anataka kukuimarisha na anataka kukuinua, Wakuu wa baba zenu wakikataa, kile kitu wanaweza kukufanyia ni kuanza kukuroga, kuanza kukufanya usifikie hatima zako. Tunaelewana hapo? Sasa sikiza vile wanaanza. Sasa nisome.
Wakawasumbua.
Wakaanza, ndipo wenyeji wa hiyo nchi walipo ilegeza mikono ya Yuda, wakawatia uoga wasiendelee kujenga. Ulikuwa unasoma mstari wa 4? Soma.
Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda.
Wakaidhoofisha, yani wakafanya watu walegevu. Ulikuwa na bidii ya kumfanyia Mungu kazi, siku hizi hauna. Ulikuwa muombaji sana, siku hizi hauombi. Ulikuwa unatenga wakati na Mungu usome Biblia, siku hizi usomi. Ulikuwa saa 8 watu wanaomba kanisa yote, watu wa saa 8, watu wa saa 6, watu wa saa 9. Watu wengi walikuwa wanapigiana simu, siku hizi simu ziliachwa, watu wakaacha kuomba, mikono ikadhoofishwa. Watu wamedhoofishwa mikono. Unajua hata nikutane na wewe anywhere in street je, hata bila kuulizwa wewe ni mgonjwa. Kuna nini? Wajua mikono ina signs. Sasa ukifanya hivi na utembee. Hata ukinifanyia mimi hapo Pakistani natembea mpaka kwa mwembe. Ya basa mkubwa ameweza Musyoka. Wakadhoofishwa mikono. Unadhoofishwa mikono. Surrendering. Watu wengi wamesurrender katika hii kanisa. Waliitwa kwa mito kubwa, they don't do it. Kuna wetu hapa katika hii kanisa, kazi yao ni kufinance church, they don't do anymore. Wako watu, nikwambie, katika any given ministry huwa Mungu anaweka watu wake wa kusimamisha huduma, iwe ni kidogo, iwe ni kubwa, iwe imezaliwa, kuna mtu Mungu huwa anaweka. Hata wao watu 10, baina ya wao watu 10, Mungu huwa anakweza mtu mmoja wa kusimamisha huduma katika level wako, katika any given level, any given level in ministry, huwa kuna watu Mungu ameweka hazina kwa ajili ya hiyo kanisa, na wakilala hiyo kanisa italala. Wakidhoofisha mikono yao kumtolea Bwana, kusimama kwa Mungu, kazi ya Mungu inasimama na kazi zao zinaanza kusimama. Mtu alikuwa na account transaction 200,000 per day, 600, 1 million. Anafanya deal, anaenda jioni, amefanya transaction 200,000, 1 million. Anapeleka kazi, kesho anafanya transaction nyingine. Lakini ukimuuliza hiyo kazi umefanya transaction hizo, hebu 100,000, atakwambia sasa sina. Ushasikia mtu juzi niliingia kwa matatu, kijana akaingia, alikuwa mzee, halo, akaanza anaongea dakika 2, matatu ilizima, matatu aliyekuwa anaongea akaacha kuongea. Kijana anaongea saa hii utume 600,000, saa hii fanya transaction ya 250,000 na uhakikishe saa hii nikimaliza simu ufanye hivi. Aliongea hapo akafanya business ya dakika 3, nilisikia kama milioni 3. Kijana, watu waliokuwa hata watu wamejipondoa, wanawake wamejipondoa hapo ati wanataka waonekane.
Ondoa kulisha, wakaanza kuangalia kijana. Maana kuna mtu mwingine ameingia zaidi ya kujipondoa. Kuna mtu mwingine aliingia kabla hiyo kijana ingie, alikuwa ameangalia watu wote wameketi katika hiyo matatu. Yeye ndiye ameng'ara sasa, hataki kuguswa, kuliisha kuguswa, akaanza kuangalia transaction, kusikiza transaction. Mwambie wachana na kujipondoa sana, fanya transaction za Mungu. Kuna watu Mungu amekweza kwa ajili ya kila ministry. Na wakati haufanyi hiyo kazi, mikono yako inadhoofishwa. Wakadhoofishwa mikono.
Wakawasumbua walipokuwa na kijengo,
Alafu wakaanza kuwasumbua. Wakaanza kuwasumbua. Ndio naona ingekuwa hapa leo tuliweka kaventu, hatungekuwa. Juzi niliona tuko katika grupu nyingine, nilikuwa attempt kujibu hiyo swali. Tunaandikiwa listen the noise to the Mabati Church. Hiyo ni kwa group ya wanaume malawyers. Naambiwa listen the noise to the Mabati Church. Maana hao wanaongea wana nyumba, wana plot. Nikasikia nijibu, mwambie aliyetupa mabati ana uwezo wa kutupa ghorofa. Lakini nikajua sitaki, kuna wakati wake wa kujidhihirisha. Kwa nini wakati huo? Saa hii kuna watu wanatudhihaki mabati, Mabati Church. Maana mnapoingia watu waoni utukufu, wanaona mabati. Lakini ndani ya mabati Mungu anaweza kuinua utukufu wake na jengo ikachipuka. Watu wakaanza kuona mabati, wakaona Mungu. Lakini nataka watu walio kama Zerubabeli. Akadhoofisha mikono yao, alafu
wakawaajiri washauri juu yao,
wakawaajiri washauri, yani wakawawekea. Kuna watu washauri wakaweka wachawi wa kumonitor. Wacha niwaambie, hapa kuna watu wamekuwa monitored every day. Button ya Jerry Kalemi huo unafinya saa 4. Saa hiyo unafinya. Asiombe, asiende ushirika, asifanye kitu yote, aje tu. Saa yote kuna mtu asaini button yako. Mikono imedhoofika. Na unaona button ni huyu Mungu. Sawa Mungu. Kama umeona niendelee hivyo sawa. Tumepewa nguvu na mamlaka. Ndio maana niwaambia si kwa nguvu, si kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wa Mungu, asema Mungu wa majeshi. Si kwa nguvu, si kwa mamlaka. Kuna kitu Mungu anataka kuambia. Inuka uangaze, maana wakati wa ukombozi umefika. Endelea.
ili kuwapinga kusudi lao.
Wakaanza kupigwa ili kusudi yao isitimie.
Siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi.
Amen.
Amen.
Sasa turudi Zakaria. Tulikuwa tumefika, turudi mstari. Kabla hujarudi soma Isaiah 47. 40 verse 7. Wakadhoofishwa mikono yao mpaka hadi wakati wa mfalme Doria. Isaiah 40 verse 7.
Majani yakauka,
Majani yakauka, majani yakauka, yani majani msifu, majani yakauka.
ua la nyauka,
Ua zanyauka,
kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake.
kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake.
Lakini watu hawa ni majani.
Lakini Inamaanisha kuzaliwa kitu katika hiyo mti ya pili. Because majani ikikauka, ile ua inatoa production, tunda. Ikinyauka, ule mti umekuwa nini? Lakini Mungu anasema, lakini mimi katika upepo wangu
Kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake.
Lakini kwa sababu pumzi yangu mimi Mungu yapita juu yako.
Lakini watu hawa ni majani.
Pumzi ya Mungu ikipita juu yako, hata kama kuna kitu imenyauka, itapata uhai. Nasema pumzi ya Mungu ikiwa juu yako, hata kama kuna watu wamekuroga, wamekunyaosha. Juzi tukaambiwa mzee akakuta anaongea kuhusu matawi fulani asiendelee, anazungumzia matawi, anazungumzia watu. Kuna watu wananenewa kila siku, matawi yao isiendelee, wasifanikiwe. Lakini Mungu anasema hata kama wamenena, pumzi yangu mimi Mungu nikisema atanawiri, atanawiri. Nikisema atainuka, atainuka. Nikisema atakuwa mtu mkuu, atakuwa mtu mkuu. Pigia Yesu makofi. Nataka kurudi Zakaria 4 mstari wa 4.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Akasema tena neno la Bwana likanirudia na kusema tena,
mkono ya Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii.
mikono ya Zerubabeli,
Imeiweka misingi ya nyumba hii,
hii mikono ya Zerubabeli imeitia msingi. My Lord, kama Mungu alituruhusu tukaweka msingi katika hii nyumba, hiyo mkono iliweka msingi, hiyo mkono iliweka msingi. Malizia sasa.
na mikono yake ndiyo itakayoimaliza.
Na mikono hiyo hiyo iliweka msingi ndiyo itakayo kamilisha msingi. Haleluya. Nimekuja kukuambia kitu kimoja. Wapendwa, imefika katika wakati wa LTC kusimama katika sauti moja. Tukiwa katika sauti moja, tukianza kutembea katika sauti moja, hii nyumba tutaikamilisha. Nasema hii nyumba tutaikamilisha. Lakini tukiwa tutakubali mikono yetu idhoofishwe, hatutaenda kwa sauti moja. Nina imani ya kwamba mkono ulianza hii kazi una nguvu ya kukamilisha.
Amen.
Kazi iliyoanzishwa mahali hapa, sina shaka tutamaliza. Lakini hatutaki tuchukue muda, maana watu fulani wanaweza kusababisha kazi iliyokuwa imalizike miaka moja au miaka mbili iende miaka 20 kwa ajili ya kudhoofishwa mkono. Haleluya. Mstari wa 9.
Nawe utajua ya kuwa Bwana Mungu wa majeshi amenituma kwenu.
Nawe utajua ya kwamba huyu Mungu wa majeshi, tulianza na Mungu wa majeshi, anarudia tena, nawe utajua ya kwamba huyu Mungu wa majeshi atafanya nini?
Amenituma kwenu.
Amenituma kwenu. Huyo ni mstari wa ngapi? Wa 9. Mstari wa 10.
Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi, nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli.
Haleluya.
Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huku duniani mote.
Shalababa. Shalababa. Nani anayedharau mwanzo mdogo? Watu wengi wamedharau mwanzo mdogo katika hii nyumba. Watu wengi wamedharau mwanzo mdogo wa watu.
Mwanzo mdogo. Kuna watu wengi wamedharauliwa kwa ajili ya mwanzo mdogo. Watu wengi leo ni bot billionaires, wako na maempire, wako na makampuni. Atakwambia mwanzo wake mdogo alikaa katika kanyumba kasimu. Wakati alikuwa pale hakujua ya kwamba siku moja anaweza kuwa leo vile alivyo.
Amen.
Na wewe uko hapa umevunjika moyo kwa ajili ya mwanzo mdogo, kwa ajili ya atmosphere ambayo uko sahihi. Unaona ya kwamba ni kama namalizia hivyo, ni kama naendelea hivyo, sitakuwa kitu. Wacha nikwambie, usikate tamaa.
Amen.
Nakwambia usikate tamaa. Nasema usikate tamaa.
Amen.
Sami, soma huu mstari tena, una nguvu sana.
Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Nani aliyedharau siku ya mambo madogo?
Kwa kuwa watafurahi,
Kwa kuwa watafurahi,
nao wataiona timazi katika mkono
nao wataiona simanzi katika mikono
ya Zerubabeli.
ya Zerubabeli. Kuna Mungu ataenda kuweka timazi ndani ya mikono yako. Nasema Mungu ataweka, atakushibisha. Hii mikono ya mkasi ya mikono yako Mungu atashibisha.
Amen.
Nasema Mungu atakuinua, atakupatia jina. Nasema Mungu atakupatia jina.
Amen.
Nilipokuwa na waza kuhusu mwanzo mdogo na hali vile siko katika watu, Mungu akanileta akanionyesha wakati nilipoingia katika hii mji. Niliingia hii mji maana nilitoka mbali, nilikataa kwenda Nairobi kwa ndugu yangu mkubwa, maana ndugu yangu mkubwa namjua kwa ufahamu sana, na kwa wale watu wamesongea wakapata nafasi wakafika kwetu nyumbani, kama chairman amefika kwetu nyumbani. Chairman anaweza kukwambia kwa dakika chache au kwa siku moja alimuona, anamuelewa ule mzee au ndugu yetu mkubwa. Si mtu hivi, ni mtu ukiingia, yani akiingia kama umeketi unasimama, kama kuna kitu ulikuwa ufanye, ushaona mtu ameingia, unaanza hata unaweza shika maua, utake kujifanya kuna kitu ulikuwa unafanya, ako hivyo. Hata akiwa mgonjwa, hata akiwa atokee tu, utajishughulisha. Nikataka kwenda Nairobi, nikajua masaibu niliyoyaona katika ujana wangu, nikakataa. Nikasema wacha niende Mombasa. Sikuwa najua kitakao nipata mji wa Mombasa, kumbe nimewekewa mambo magumu, mambo ambayo siwezi. Nilipofika Mombasa, wiki ya kwanza kuanza maisha, wiki hiyo nilikaribishwa, maana nilikuwa nakaa kwa my cousin. Bibi yake akajifungua. Siku ile tuliingia Mombasa tu, bibi yake akajifungua, akafanya operation. Operation na kati hizo 90s ilikuwa operation. Unakaa miezi mitatu, miezi 4, umgusi kitu, waletewa tu kule mpaka kidonda nasikia kipona. Nimeingia Mombasa na angalia maisha yangu, nikawa mengi, nikaanza kazi yo mengi, kazi ambayo sikukusudia, sijawahi fanya maisha yangu yote. Nikaanza kuosha napkin. Wakati huo kulikuwa hakuna pamba, silikuwa sijafika Kenya, ilikuwa ni napkin na maleso inakatakatwa zinakuwa napkin. Ikifika jioni, mrundo wa mavi nafua. Kazi sijawahi fanya kutoka nizaliwe.
Maisha vile inanipeleka, maisha haikuwa mazuri. Siku moja nikauswa, nataka nikatekate maana story ni nyingi. Nilikuwa nakaa katika corridor, nyumba za Kiswahili. Wale watu wanaishi nyumba za Kiswahili, shukuru Mungu na nyumba. Mimi nilianza room yangu ya kuishi ilikuwa ni corridor. Mattress zangu zilikuwa box, na nilikuwa nalala kuanzia saa 5 watu wakipumzika. Sio kwamba hakuwa na nyumba, alikuwa na nyumba tatu, sitting, bedroom yake na ingine ilikuwa ya kusomea, sijui alikuwa anafanya nini, lakini hakuniruhusu kulala kwa hiyo sitting. Akaniambia kaa, tafuta kae kwa corridor. Sikukaa hapo mwezi moja, sikukaa hapo miezi mbili, sikukaa hapo miezi mitatu. Watu wakija, mimi ndio askari, mwa wanakuja, mwa nifungulie. Wanaleta wanawake usiku, wanajua hata nikija kuna mwa, waje kusikia mwa nifungulie. Chakula niliyokuwa nakula, nilikuwa nakula mala, maziwa ya mala na sima kila siku. Hiyo ndio chakula yangu. Kwangu sikuli mala. Mala nilikula mala na sima mpaka mala ikawa perfume. Nikitembea nikananuka mala tu. Nakumbuka na beba bandu za unga kutoka kulikuwa kunaitwa kwa Karama Wholesale kwenda Afrika Mbandaline. Nikiwekwa bandali 4 za unga mpaka Afrika bandali 4. Kredi za maziwa kutoka Ratna Square mpaka Afrika Mba kredi 10 ziwekwa round. Nikiwekwa hivi mpaka destination. Maana ukiangusha hakuna mtu njiani atakuwa kukuvalisha. Nafika nalia, naenda chooni, bathroom nalia. Nachukua maji najipangusa uso. Na nikifanya hivyo nangojewa napkin, mrundo wa napkin zimewekwa nifue jioni. Siku moja nikauswa na noti ya 500. Nikapigwa mstari. Hiyo wakati nilitaka kujitupa Nyali Bridge. Maana niliangalia nikaona hakuna haja ya kuishi. Saa 8 za usiku nimekamatwa na zungushwa. Nikaja nikafika Nyali Bridge. Nikaangalia nikasema hakuna kazi. Afadhali hata nijitupe hapa. Lakini Mungu akanitembelea.
Amen.
Mungu akaniambia, mwanangu, niko na kazi.
Amen.
Usihofu.
Amen.
Hiyo wiki nikapata kazi, nikapelekwa Ngongoni Malindi.
Amen.
Nilienda tu nikaingia nikakutana na boss. Akaniambia, kijana, nikuona mzuri. Nikamwambia, boss, hata ukitaka hata hiyo nalala kwako nyumbani, niko radhi. Maana najua ninalala wapi. Mtu anayelala kwa box, hata uambiwe unalala kwa mwindi, unajua kuna vitu vizuri utapata. Nikamwambia hata ukitaka niwe nalala kwako. Akaniona mzuri, wiki moja akanipeleka. Nikamwambia niko tayari kufanya kazi yote. Akanipa transfer. Nikaenda Malindi. Mungu akaanza kunijalia.
Amen.
Leo niko.
Yes.
Usidharau mwanzo mdogo. Nasema usidharau mwanzo mdogo.
Amen.
Vijana nawaambia, nikisimama hapa najua ni nini naongea. Unaweza niona hivyo ukaona mtu tu, kuna milima nimepita. Kwa uchache nimekuwa katika miaka ya uchache nimekaa. Nimeona kuna Mungu anaweza toa watu kutoka matope akawapandisha juu.
Amen.
Hata nani asimame aniambie you are useless, anielewi. Basi anatuambia kuna mwanamume mmoja Mmasai alikuwa kwao, kwenda kwao ni distance kubwa sana, akawa anadharuliwa, lakini kwao nyumbani akawa amefanya mambo. Akawaambia nyinyi ni dharau, ni dharau vile mnaona tu niko, lakini mkifika nyumbani kwetu mtajua mimi ninaheshimika.
Amen.
Watu leo wanaweza kataa kukuheshimu kwa ajili wana mambo, wako mbele, wana vitu, lakini kwenu unaheshimika.
Yes. Amen.
Kwenu kuna heshima.
Yes.
Wacha Mungu akuheshimishe. Mungu akikuheshimisha, watu watapata heshima.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kutia mtu moyo, kukuambia usidharau mwanzo mdogo.
Yes.
Wacheni kudharau mianzo midogo. Wacheni kudharau maisha yenu.
Yes.
Wacheni kudharau. Mungu anaweza kukuheshimisha.
Amen.
Mungu anaweza kukuinua juu.
Amen.
Mungu anaweza kukutoa hali uliko.
Ndio.
Sio wa kwanza kupitia majaribu. Sio wa kwanza kupata majaribu.
Amen.
Sio wa kwanza kutokewa. Ayubu miezi 9. Ayubu aliteseka miezi 9. Watoto wakafa. Watoto wote wakafa. Umepita Ayubu. Ngamia zikaenda, umepita. Chochote alikuwa nacho kikaenda. Na zaidi ya hiyo, Mungu akampiga na magonjwa vidonda. Lakini mwisho wa Ayubu anaishia na utukufu.
Amen.
Wacha kuona wakati hali zinakataa, wakati mambo inakataa, sio wakati wa kulaumu Mungu, sio wakati wa kusema huu wokovu una maana.
Yes.
Mitihani ya Mungu ni mingi.
Kabisa.
Nasema mitihani ya Mungu ni nyingi, na kila wakati, wakati wa mavuno inapofika, Jorodani lazima ifurike.
Amen.
Nasema kila wakati kabla haujaingia kuvuna, hiyo ndio ujumbe wa Friday. Kabla hatujaingia katika kuvuna, lazima Jorodani ifurike.
Amen.
Lazima mto wa Jorodani ukae kama uvitiki.
Yes. Amen.
Unakaa unaona ya kwamba hauwezi vita, mahali umefika hakuvitiki. Ni kweli hakuvitiki.
Amen.
Na unaona ni kweli hakuvitiki. Lakini Mungu anapokuangalia anaona ukivuna ngano.
Amen.
Anakuona ukivuka, umevuka Jorodani.
Yes. Amen.
Mungu haoni. Mungu anapoongelesha mwanadamu amuelezei shida zitakao kuwa katikati. Anamwambia wewe utakuwa mtu mkuu, wewe utakuwa tajiri, wewe utakuwa mfalme.
Yes.
Amwambii hapa katikati kutakuwa nini. Yusufu aliona vitita zinamwangukia. Hakumwambia kuna wakati wa gerezani kuna kuuzwa. Aliambiwa ndoto, ninaona vitita kitita kimoja kikiwa kimesimama mbele ya vitita vyote, na hizi vitita 11 zinaangukia kitita hicho. There was a process mpaka hizo vitita, ndoto. Kila wakati ndoto inamaanisha mambo makubwa. Hizo vitita ilikuwa ni baada ya majaribu yote zikapate kumuinamia, na zilikuwa zinaenda kumuinamia, sio mahali yuko katika nchi nyingine. Process ya Mungu ikianza, hata unaweza uzwa, unaweza pelekwa hata jela, ukapelekwa. Tuliambiwa juzi, one of our sons here alipoenda jela, kanisa imezaliwa akiwa jela. Ana kanisa kubwa Garissa na ilizaliwa akiwa jela. Saa ingine hata kwenda jela ni breakthrough.
Yes.
Akiwa jela anatolewa akiwa amefungwa, watu wanakuja wanasema tunataka pastor wetu, na amefungwa. Anandai, wanandai mpaka anatolewa, anaenda na gari, anahubiri, anaregeshwa jioni. Kibali cha Mungu.
Kanisa ikazaliwa akiwa jela. Leo ana kanisa kubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapopitia mambo ni daraja, ni shule ya Mungu.
Yes. Amen.
Ni shule ya Mungu.
Amen.
Na shule ya Mungu mpaka ikamilike. Shule ya Mungu si kama shule za Kenya. Unaweza ungana ukapewa mtihani. Kwa Mungu hakuna kuungana.
Amen.
Kama Mungu amekupitisha hii, lazima upitie.
Amen.
Mwambie Mungu harakishe tu. Harakishe tu. Akimalizana na kuharakisha, kuna utukufu unakuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Namalizia na Revelation chapter 5 verse 6. Revelation 5:6.
Nikaona
Mstari wa 10, mstari wa mwisho wa Zakaria ndio unawakilisha Revelation 5 verse 6. Anasema nikaona macho. Anasema nikaona nini katika Zakaria? Zakaria verse ya mwisho. Anasema katika kiti chake akaona nini?
naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana.
Unasikia? Nataka kila mtu anisikize hapa.
Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana,
Hizi saba ndizo macho ya Bwana, yapiga mbio huku na huku duniani mote.
yapiga mbio huku na huku duniani mote.
Mungu ana macho zaidi ya saba. Zakaria aliona macho saba wakati huo kwa uwezo wake. Ukitaka zaidi, nenda tuition kwa baba yetu kuhusu Danieli, utapewa macho saba. Akaona macho saba inatembea huku inaangalia. Sasa Revelation 5:6.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne,
Yohana anasema nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wane,
katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee
na katikati ya wale wazee.
Mwana-Kondoo amesimama.
Mali kuna hao wazee, utukufu wa Mungu lazima upatikane.
Amen.
Huwezi kuketi katika kiti cha Mungu cha enzi na wazee wale alafu kae vile ulivyo, haiwezekani.
Amen.
Akaona kiti cha enzi cha Mungu. Watu wengi wakiomba, wacheni niwaambie, kuna wawesu, wacheni niwaambie kanisa, maombi ya dakika 10 wacheni nayo. Kanisani maombi ya dakika 10 si maombi. Maombi ya dakika 20 si maombi. Wacha niwaambie, nisikizeni. Mtu yeyote anayetaka kuomba, kabla hujaomba na kama hujafikia in the spiritual realm, unapoanza maombi from 1 minute to 10 minutes, huo uombi. Take from me, huo uombi. Unaomba, Bwana Yesu, nashukuru. Sasa hiyo unaomba, unaona ukinywa chai. Sasa hiyo unaomba, unaona ukiwa kazini. Sasa hiyo unaomba, unaona ukila sima ya njano. Sasa hiyo unaona ukikimbizana na watoto na unaongea, asante Mungu, nakushukuru. Lakini kamera yako ingechukuliwa ioneshwe, hakuna maombi. Huo ni mdomo unaongea, lakini akili iko nyumbani, iko supermarket, iko kukusanya vile mligombana, vile mlifanyika. Dakika 10, dakika 20 unaanza kunyooka, unaanza kuona uwepo wa Mungu. Dakika 20 unaanza kuona utukufu wa Mungu kidogo kwa mbali. Sasa hapo ndio unaanza kuingia katika realms. Ukifika 30 minutes ndio akili ilirudi, ikaanza kuona kiti cha Mungu, ukaanza kuona ukuu wa Mungu. 30 minutes ndio unaingia katika holy, unaanza kuingia 45 minutes, unaanza kuingia holy of holies, because you have organized your mind to the presence of God. Lakini mtu anakuja hapa kanisani, mimi na I see viti dakika 5, hakuna. Nawaambia right down, hakuna ati dakika 5, haleluya, asante Bwana. Ni sima inaongea, si maombi, ni sima inaongea. Hiyo sima ngoja funga.
Funga siku 3 ukatae kula, hiyo sima itaisha. Utaona mtu akiongea anapingirika hapa aongei. Hii inakufanya unaruka. Ni sima, ni sima. Anza maombi.
Amen.
Mkiingia katika maombi, ombeni. Maombi ya dakika 10 unachezea Mungu. Na unataka Mungu akujibu. Ajibu sima. Dakika 10, dakika 20, atu nimeomba Mungu na nijibu. Na ulikuwa supermarket. Ulikuwa unakula kiporo ya njano. Biblia inasema akaona akiwa katika kiti chake cha enzi, ameingia katika utukufu wa Mungu, na akiwa pale wale wazee 24 wakatokea. Huyo ni mtu ameketi katika uwepo wa Mungu.
Na katikati ya wale wazee
Na katikati ya wale wazee akaona mwanakondoo Yesu amesimama.
mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho za Mungu, ni roho saba za Mungu
Alikuwa kama amechinjwa, amesulubishwa, mwenye pembe 7 na macho 7 ambazo ni nini? Ni roho 7 za Mungu. Roho.
zilizotumwa katika dunia yote,
Sirudie tena, roho 7 na nini?
ambazo ni roho saba za Mungu
Ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
zilizotumwa katika dunia yote.
Roho 7 za Mungu zimetumwa dunia yote zione ukubwa wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati umefika wa utukufu wa Mungu kuonekana katika maisha yetu. Na lazima hii nyumba ikombolewe.
Amen.
Baba amehubiri hii mwezi wa 7 ni wakati wa ukombozi.
Amen.
Ukombozi utakuja kama tutaunganika. Tutakuwa in one mind, one sound, together as one family. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Ni nani wewe mlima mbele ya Zerubabeli? Mungu akaweka njia zako siwe tambarare.
Amen. Amen.
Nimeenda sana, poleni. Tutaendelea kutoka hapo.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Let's all be upstanding.
Nataka tusimame sisi sote.
I think I can't do it better than what he has done.
Nafikiri siwezi fanya zaidi ya kile ambacho amefanya.
Just
Nitamalizia tu,
and in conclusion, I'll say the following.
na kwa hitimisho nitasema yafuatayo.
The Bible says they hired counselors,
Biblia inasema ya kwamba wakakodisha washauri
wicked men.
kuwadhoofisha watu.
Check, because your enemy can be hired.
Angalia
I mean, your friend can be hired.
kwa sababu rafiki yako anaweza kodishwa.
Biblia inasema walikodishwa. Ambia mtu walikuwa wamekodishwa.
Walikuwa wamekodishwa.
Kwa hivyo rafiki yako anaweza kodishwa.
Amen.
Sawa sawa. Nataka tushike hapo. Walikodisha washauri ili wawavunje nini? Moyo, mikono yao ifanye nini? Ilegee. Kwa hivyo rafiki yako anaweza kodishwa. I want to think about that.
Nataka kufikiria kuhusu hilo.
Unajua leo tunaweza kodisha hii kanisa na ifanyike mbaya. Sawa sawa. Maana City Hall inaweza kodishwa. Inaitwa kanisa kwa sababu tuko. Tukiondoka itaitwa kitu kingine. Sawa sawa. Ibilisi anaweza, ngoja nieleze kidogo.
Nyoka alikuwa na miguu zamani. Lakini asubuhi moja akakodishwa. Asubuhi moja nyoka akakodishwa. Alikodishwa na nani? Nani alikodisha nyoka? Shetani akakodisha nani? Nyoka. Akamwambia kuna kabiashara kidogo nataka kufanya hapa, na kwa sababu sina mwili na duniani hakufanyi biashara na roho ikiwa ina mwili, naomba nipe hii mwili wako. Nyoka akasema haina neno, unaweza tumia mwili wangu kwa muda gani? Hata sikai sana, dakika kidogo tu nitakuwa nimemaliza kazi. Nyoka akasema haina neno. Aliposema haina neno, nyoka akaingia. Kutoka hapo ilikuwa nyoka tena, ilikuwa shetani. Okay, haujanielewa. Wacha nije nyumbani. Siku moja Petero akakodishwa. Ambia mtu Petero naye alikodishwa siku moja. Petero alikuwa nani? Eh? Siku niambie. Petero alikuwa nani? Mwanafunzi wa Yesu. Akakodishwa siku moja. Wameenda kila siku na Yesu. Ameona akitembea juu ya maji. Ameona akipeana mikate mitano ikalisha watu 5,000. Lakini siku moja Petero akakodishwa. Yesu akamwambia naenda Yerusalemu ili kukamilisha iliyonileta. Akamwambia hiyo haiwezekani. Huko huwezi kwenda. Yeah. Petero, hii ujinga umetoka wapi? Maana nisipokufa wewe Petero umekufa kwanza. Kwanza wewe ndio utakuwa bure kabisa. Maana ulitoka kwako unanifuata kila siku. Miaka mitatu unanifuata. Nisipofanya kile naenda kufanya, wewe umekuwa bure. Sema huwezi kwenda. Yesu akasikiza, akasema, alimwambia? Hakumwambia Petero. Eh? Kwa nini hakusema Petero? Yesu alijua hiyo si Petero amezungumza, amekodishwa. Akamwambia shetani, rudi nyuma mara moja. Period. Na aliporudi nyuma, pepo sasa ikaondoka. Peter akaanza kuona vizuri. Na ni nini nilikuwa nafanya? Naomba aliyekodishwa katika jina la Yesu, hiyo roho iondoke sasa. Rafiki yako anaweza kukodishwa. Sikiza mtu akianza kuzungumza,
Yes.
hata kama ni rafiki yako wa karibu sana, anapoanza mazungumzo sikiza.
Yeah.
Kama iambatani na maono, jua amekodishwa.
Yes. Amen.
Mnyamazishe asipite hapo, maana akipita hapo safari yako imeisha.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja nilienda kutembelea wasichana nikiwa kijana, wakawa wamekodishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niona watu hapa wana maneno. Kumbe wasichana wamekodishwa siku hiyo. Walikuwa marafiki zangu kweli. This is a true story. They were very good friends of mine.
Walikuwa marafiki wake wa
One of them alikuwa a daughter of an elder in our church.
mmoja wao alikuwa msichana wa kiongozi kanisani.
The other one was a niece to the wife of a great pastor who is even today in Uganda.
Mwingine naye alikuwa niece wa ambaye mmojawapo wasichana wa wahubiri wakuu sana.
Siku hiyo amekodishwa. Nikaenda tukazungumza, tukapiga story, wakapiga mayai tukakula. Mmoja akatoka polepole Kama anaenda kuchukua kitu na akafunga mlango na nje. Siku hiyo ndio nilijua siku. Lakini leo sitawaambia kile nilifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilikuta wamefanya nini? Rafiki yako anaweza kodishwa.
Yes.
Usione mtu kwa sababu mmekaa naye muda mrefu ufikirie ya kwamba hawezi kukodishwa. Ibilisi ana uwezo wa kukodisha mtu yoyote.
Yes.
Yoyote ule. Hata ule nabii mkubwa anaweza kodishwa.
Kabisa.
Be careful.
Kuwa mwangalifu.
But one thing that I thank God for,
Mojawapo kitu nashukuru Mungu,
the Bible says by the end of the day,
Biblia inasema mwisho wa siku
you see the bloodline in the hands of Zerubbabel
utaona timazi kwa mikono ya Zerubabeli
as he concludes the business.
anapomalizia biashara.
We are going to conclude our business.
Tutamalizia
Today,
leo.
we are not going to pray a normal prayer.
Tutaomba maombi ya kawaida,
We are going to be praying a violent prayer.
tutakuwa tunaomba maombi ya vita.
I will be speaking to the earth today.
Tutakuwa nanenea ardhi leo.
The earth is a living creature
Ardhi ni kiumbe kilicho hai,
and it must agree with us today.
lazima kikubaliane nasi leo.
There are things that must be swallowed
Kuna mambo lazima yamezwe ili mtu aendelee.
for somebody to move on. The Lord spoke to me.
Bwana alinizungumzia
When it comes to time of going to the next level,
fika wakati wa kuenda kiwango kingine,
your life is put into test.
maisha yako huwekwa kwa majaribio.
How many know what the eagle does when he wants the children, I mean the eaglets to leave the nest? How many know what happens?
Wangapi wanajua?
Okay. So there. Let me help you.
Wacha nikusaidie.
What happens when an eagle wants the eaglet to leave the nest?
Kile kinafanyika wakati eagle anataka watoto wake waruke kwa kiota, huwa anatoa manyoya.
He removes the feathers. And you know where he has built their forms.
Unajua mahali amejenga kuna miiba.
So they start being pricked.
Sasa wanaanzia kudungwa dungwa, kwa hivyo wanakuwa hawana utulivu.
So they become uncomfortable. So they start flapping their wings
Sasa wanaanza kupiga mabawa zao
so that at least they can be able to leave this nest that is pricking them and step on a branch.
ili sasa waweze kutoka kwa kile kiota kinachowadunga, waweze kukaa kwa mti,
Because that is more comfortable than the nest.
kwa sababu hapo ndipo mahali palipo na utulivu kuliko kiota.
That is what has happened to us.
Hicho ndicho kimefanyika kwetu.
We have to go to the next level.
Lazima tuende kiwango kingine.
And what is happening? God has done it deliberately
Mungu amekifanya
so that you can experience discomfort
ili usiweze kuwa na utulivu,
and desire to leave that level.
uweze kutamani kuondoka hicho kiwango.
Just get focused and God is going to do it.
Kuwa tu makinifu na Mungu anaenda kufanya.
Be careful with the people hired
Kuwa mwangalifu na watu waliokodishwa
to make you feel discouraged.
ili uweze kuhisi kuvunjika moyo.
You know, they said you can't build.
Unajua walisema hautajenga,
And they stopped building
wakaacha kujenga
for quite a long time.
kwa muda mrefu,
From 538 to 522. That is when they started again.
toka 528 to 532 wakaacha kujenga.
They were completely discouraged.
Walikuwa wamevunjwa moyo kabisa.
Who is discouraging you from doing what God has called you to do?
Je, ni nani anayekuvunja moyo kufanya kile Mungu amekuita kufanya?
There were people who were serving God with all their strength here. They don't do it anymore.
Kuna watu waliomtumikia Mungu hapa kwa mioyo yao yote, lakini kwa sasa hawafanyi.
Is very happy when you are discouraged.
Shetani anafurahi sana wakati unavunjika moyo.
When things come and discourage you, devil is very happy.
Wakati mambo anakuja na anakuvunja moyo, shetani anafurahi sana.
So if you are discouraged tonight, arise and get focused.
Kwa hivyo kama umevunjika moyo, inuka tena na uweze kuwa na umakinifu kulenga mahali unapokwenda.
Hallelujah.
Amen.
Hicho kimekuvunja moyo, angalia mwenzako. Mwambie hicho kimekuvunja moyo. Hiyo ni kiango ya saa hii. Kule unaenda itakuwa kigumu zaidi. Kwa hivyo usiposhinda hii, wewe utoboi. Mimi nakuhakikishia. Na hiyo peleka banki. Na nakuhakikishia italipwa. Hiyo peleka banki na kuhakikishia italipwa.
Naomba urudie tena.
Kwa sababu pastor ndiye alikuwa anahubiri na amesema nirudie, nitarudia. Kama ni mtu mwingine amesema singerudia. Sasa kwa sababu namalizia ujumbe wake, wacha nikwambie haya maisha, kile kimekuvunja moyo saa hii ni cha hiyo kiwango. Kesho kinaokuja kitakuwa mara 100. Kwa hivyo kama ya leo itakushinda, wewe hakuna mahali unaenda.
Ni kweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ile imetokea leo, inafanya sema basi hata kama wokovu ni namna hii, wacha ikae. Usingojee kesho, wacha leo. Ukitoka kwa ibada usirudi kanisani tena. Maana nakuhakikishia kabla tumuone Mungu utakuwa umeona maneno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utasikia maneno, utaona maneno, lakini lazima uwe na uamuzi, naenda mbinguni. Yaje yasije, ninaenda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mzee mmoja Mkame aliimba, sijui kama Mama Laura anamjua. Akasema nichukua kila kitu lakini niachie nani? Yesu. Alifiliwa na watoto, mambo ikatokea. Akasema hata kama vitu vyote vitaenda, niachie nani? Yesu. Kama umeachiwa Yesu, songa mbele.
Amen.
Kama umeachiwa nani? Yesu, songa mbele.
Amen.
Huko mbele mtakutana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata weza ametaja Ayubu. Ayubu aliachwa bila kitu na akasonga nini?
Mbele.
Na 42 Biblia inasema akawa ni mara nyingi kuliko vile
Kuwa.
alivyokuwa. Inawezekana kwa wale watu ambao wanamtazama